Yohana sura ya 3 na mstari wake wa 16, Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hii ni neno la Mungu ambalo, hili ni neno la Mungu ambalo Mungu amekuletea ili uweze kubarikiwa. Upendo wa Mungu, mpendwa mtazamaji, hauna mipaka. Ndio maana nimekuambia kwamba unamhitaji Mungu katika maisha yako kuliko unavyohitaji watu. Maana watu wanaweza kuacha, lakini Mungu hawezi kuacha. Na upendo wa Mungu alitoa mwanawe wa pekee ili kila muamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kama unamwamini Mungu hautapotea, utapata uzima wa milele. Aaminie atapata uzima. Alipopenda ulimwengu alitoa. Yaani nimekwambia ukweli kabisa, siri ya upendo ni kutoa. Mtu yeyote asikudanganye kwamba anakupenda bila kutoa. Ukiona mtu anakwambia anakupenda, hatua ya kwanza atakuwa anatamani kila kitu kizuri anachokutana nacho dukani ama barabarani, kizuri ni chako wewe. Lakini ukikaa na mtu wakati wote hakuna kitu anafanya juu yako, juu hakupendi. Ama ikiwa ni wewe mwenyewe tu ndio unakuwa unampa kila siku, umekaa naye miezi miwili, wiki mbili, ye hawezi hata kupatia hata kitambaa kwamba nimekununulia. Jua ndugu, unatembea na tapeli na umetapeliwa na utatapeliwa zaidi. Mtazamaji, kuna watu wengi sana ambao wanafikiri kwamba wanaweza faulu wenyewe na wanaweza kuingia katika njia ambazo sio zao, na unafikiria kwamba utafaulu katika hizo njia ambazo sio za kwako wewe. Angalia marafiki unaotembea nao kama wanaweza kusaidia kupiga hatua maishani. Rafiki ambaye hawezi kusaidia kupiga hatua maishani sio rafiki, ni mnyanyasaji ambaye anakusaidia kurudi nyuma na hawezi kusaidia kupiga hatua maishani mwako. Kuna watu ambao unatembea nao lakini hawakusaidie. Ni kama vile mtu ambaye anakaa kwenye jua na hawezi vumilia joto. Yaani ukijua kwamba kabisa mwili wako hauvumilie joto, na kwa nini unakaa jikoni na unajua kabisa mwili wangu hauwezi vumilia joto? Usikae karibu na mtu ambaye anakurudisha nyuma siku zote. Tembea na mtu ambaye atakusaidia kupiga hatua maishani. Maana hatua zote unaweza kuzifanya maishani mwako ni za kusaidia kufaulu. Lakini watu wengine wanatembea nao hawakusaidie kuzalisha chochote kwenye maisha yako. Unahifadhi namba za watu kwenye simu yako miaka nyingi na hawakupigie simu, hawakutumia message. Za kazi gani hizo namba? Zifute kwenye simu yako, ukae na watu ambao wanaongea na wewe, wanawasiliana na wewe. Mtu ambaye ukitembea naye kila wakati anarudisha mawazo yako nyuma, anakuonesha tu ni matatizo, anakuonesha tu nitakufa kesho, anakuonesha hautafaulu. Mtu kama yule hawezi kusaidia. Tembea na mtu ambaye ana elimu ya kusaidia kupiga hatua mbele. Maana siku zote katika maisha yako unatakiwa uelewe kwamba kuna tofauti kati ya shule na elimu. Mtu anaweza kuwa amesoma na anamaliza shule, lakini elimu haimaliziki. Tunajifunza kila siku. Maisha haya tunajifunza. Yale unayaona leo yalikuwepo na mengine yanakuja. Hakuna kitu kipya duniani. Tofauti iliyopo kati ya shule na elimu: shule ukisoma unamaliza, elimu uliyopata shuleni inabaki. Sasa jifunze nani unatembea naye ambaye unaweza piga naye hatua mbalimbali kwenye maisha yako. Sio kila mtu anakuja maishani mwako utakaa naye siku zote. Kuna watu wanakuja kwa muda mfupi tu, na Mungu aliwatuma waje watimize malengo fulani kwenye maisha yako. Malengo yao yakiisha, kazi waliokuja kufanya kwa maisha yako ikiisha, wanaondoka na wanaenda. Unatakikana sasa upate mtu mwingine utaendelea naye. Na kuna watu hawakutumwa kuja kukaa kwenye maisha yako. Ndio maana ukikaa na mtu katika urafiki, ukiona anakuambia mimi naondoka, usikae kumwazimisha baki na wewe. Maana akibaki na wewe, madhara ya kubaki na wewe yatakuwa mabaya zaidi na atakuharibu zaidi, kwa sababu muda wake wa kukaa na wewe umeisha. Kuna watu hawakae na wewe kwa karibu ili wakusaidie kufaulu, wanakaa karibu na wewe ili wakusaidie kushindwa. Na ndio unatakiwa ujue huyu ninakaa naye karibu, kwa nini nakaa naye? Akikaa karibu yako, ukitaka ujue mtu amekuja karibu yako ili akusaidie kupiga hatua, jambo la kwanza atakuwa na huruma yako. Jambo la pili, atakutetea vizuri mahali pote. Jambo la tatu, hata wakati watu wanakusema vibaya na najua umefanya mabaya kweli kweli, atasimama na wewe, lakini atakuonya pembeni. Na jambo la nne, mtu ambaye amekuja kusimama na wewe kupigisha hatua, yuko tayari kugharamia kwa ajili yako bila manunguniko na bila lawama.
Na jambo la tano ni mtu ambaye yuko tayari kwamba hata kama unakosewa, yuko tayari kuingia hata deni ili wewe uwe salama. Na atataka usiteseke peke yako. Ukimhudumia na anataka kuhudumie kesho. Lakini ukishaona upendo unaegemea tu sehemu moja, ni wewe tu, ni wewe tu natoa, ni wewe tu natoa, jua kwamba pale hakuna upendo. Ni kunyonyana nguvu ndugu, ni kunyonyana nguvu. Mtu ambaye anakupenda hawezi kukunyonya nguvu. Eti wewe mpe tu siku zote, siku zote mpe tu, yeye hawezi kupa hata. Msinyonyane nguvu, mwambie jirani yako usininyonye nguvu. Maana wewe ni mnyonyaji nguvu ya wengine, ndio maana unataka upokee kutoka kwa wengine siku zote. Mnyonyaji nguvu wewe, achia kunyonya wengine nguvu. Unatakiwa mtu akikusaidia na wewe angalia jinsi ya kumsaidia siku nyingine. Watu wengine ambao wanataka tu nipe, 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 na wewe utatoa siku gani? Jifunze dunia hii, hata Mungu mwenyewe alitoa mwanadamu, alitoa mwanae wa pekee ili kila muamini asipotee aje kwake awe na uzima wa milele. Kama Mungu ni nipe nikupe, sasa inakuwaje wanadamu? Sasa sikia nikwambie ndugu, sheria ya dunia huwezi kuibadilisha hata ili mwanadamu atokee. Kuna kitu baba yako alitoa na kuna kitu mama yako alitoa. Huyu nipe nikupe, ndio sheria ya dunia siku zote. Hakuna kitu kizuri kinaonekana bila kutoa na kutoa. Duniani ni sheria hiyo ambayo haiwezi kubadilika. Lakini leo inakuwa kila mtu anataka upande wake ndio usimame. Hapana, watu wote unaona wameinuka, kuna watu wamewainua. Watu wote unaona wamefika juu, kuna watu wamewafikisha juu. Ndio naambia watu siku zote, ukiona umbwa iko juu ya mti, jua kuna mtu kaipandisha. Maana umbwa haiwezi panda kwenye mti. Usije ukafikirie kwamba umbwa unapanda kwenye, ukiona umbwa iko kwenye mti, jua ni paka. Lakini ukiona umbwa kwenye mti, jua kuna mtu kaipandisha. Usije kuona watu wanainuka leo fikiri wameinuka wenyewe. Kuna watu wamewasaidia kuinuka. Hakuna mtu duniani asiyemhitaji mtu. Baada ya kusema haya, nikwambie hivi, nina maombezi maalum. Maana hii ni maadili ya jamii ambayo lazima nikupe kila siku. Lakini kama mtumishi wa Mungu ninaombea watu na wafungua watu. Mimi naitwa Mchungaji Elisha Muliri, Dar es Salaam, Tanzania, Kinondoni Studio. Mungu akubariki. Amen.